Mwanantala. Naanza na gazeti Mwananchi ambalo habari kubwa limesema CCM Lowassa alitutikisa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4, lakini kuna habari ambayo inasema serikali yapunguza makali ya ubomoaji na Samatta kila kona. Lakini kesi ya Mtanzania mtuhumiwa ugaidi Kenya yaanza. Wawili wafa, mmoja apooza kwa mshtuko wa bomoa bomoa Dar es Salaam. Ni habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi. Naingia ukurasa wa pili basi tuweze kuziangalia habari hizi kwa kina, mtazamaji. Kuna habari ambayo inasema wawili wafariki, mmoja apooza kwa mshtuko wa bomoa bomoa. Habari hii inasema watu wawili Morris Thomas na Kobero Peter wamefariki dunia na mwanamke mjane mwenye watoto 10 Mwashamu Hassani amepooza ikidaiwa kuwa ni baada ya nyumba yao kuwekwa alama X. Wote ni wakazi wa mtaa wa Kigogo Mbuyuni Kinondoni. Tukio hilo lilitokea Jumatatu iliyopita na ilidaiwa kuwa marehemu hao na mama huyo walipatwa na mshtuko ghafla kuanguka. Kobero alipoteza maisha pamoja na Morris alipelekwa katika hospitali ya Amana kwa ajili ya matibabu ambako alikaa kwa siku moja, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya na kuhamishiwa chumba cha wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum, yani ICU Muhimbili, ambako alifariki dunia Jumanne asubuhi. Habari nyingine inasema mfumuko wa bei waongezeka. Ni katika ukurasa huu wa pili gazeti hili la Mwananchi. Habari hii inasema mfumuko wa bei za bidhaa umeongezeka kutoka asilimia 6.6 hadi kufikia asilimia 6.8 Disemba mwaka jana, sababu kubwa ikiwa ni ongezeko la bei kwa bidhaa za vyakula. Akizungumza na waandishi wa habari jana, mkurugenzi wa sensa na takwimu za jamii Ephraim Kwesikabo alisema mfumuko wa bei za bidhaa kwa Disemba mwaka jana umechangiwa na mwenendo wa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula zilizoonyesha kuongezeka ikilinganishwa na bei za Disemba 2014. Habari nyingine, Magufuli Lowassa wote kwa Samatta. Kundi hilo, habari hii imeanzia katika ukurasa wa kwanza ambapo inasema si wanasiasa, si wana michezo, wasanii na wengine wote waliokuwa wakituma wa kila mmoja wakati walipoungana kutoa salamu za pongezi kwa mshambuliaji nyota mpira wa miguu nchini Mbwana Samatta kwa kutoa tuzo ya mwanasoka bora Afrika. Habari hii imeendelea katika ukurasa wa 3 ambayo inasema kundi hilo la wapeperushaji salamu linaongozwa na Rais John Magufuli ambaye katika salamu zake za pongezi alizomtumia waziri wa michezo Nape Nnauye alisema tuzo hiyo imemjengea heshima Mbwana Samatta mwenyewe, wanasoka hapa nchini na Tanzania kwa ujumla katika medani ya soka la kimataifa. Magufuli Lowassa wote wa Samatta. Haya, lakini pia nikiingia katika ukurasa wa 4 kuna habari ambayo inasema serikali yapunguza makali ubomoaji, lakini pia mahakama ya bariki uchaguzi wa mamea Ilala Kinondoni, na kesi ya Mtanzania mtuhumiwa ugaidi Kenya yaanza kuunguruma. Habari hii katika ukurasa wa 5 inasema shahidi katika kesi ya shambulio la kigaidi lililofanyika mwaka jana katika chuo kikuu cha Garissa Kenya ameiambia mahakama kuwa Mtanzania Rashidi Mberesero anayetuhumiwa kushiriki alikuwa akiwasili katika msikiti huu ulio karibu na chuo hicho kwa siku 3 mfululizo. Kolombo Adao ambaye ni imamu wa msikiti wa Garissa alidai mbele ya hakimu wa mahakama ya Mlimani Daniel Ogembo kuwa Mbereso aliondoka katika mazingira ya kutatanisha Aprili 2 mwaka jana huku akiacha begi lake msikitini. Nikimnukuu anasema alikuwa mwerevu mno na aliweza kuisoma Quran na kutaka naye mara ya kwanza asubuhi ya Machi 30, 2015 wakati anafungua msikiti, alieleza shahidi huyo. Kwa mujibu wa Dao, Mberesero alikuwa muumini wa kipekee kwani kila siku alikuwa akifika msikitini saa 10:35 alfajiri, wakati mwingine kabla ya adhana. Shahidi huyo alidai kwamba Aprili mosi mwaka jana alipofungua msikiti asubuhi alimkuta Mberesero akiwa ameshafika na alimpa kipaza sauti aweze kuwaita waumini wanaotakiwa kuswali asubuhi siku hiyo. Kesi ya Mtanzania mtuhumiwa ugaidi Kenya yaanza kunguruma. Nikiingia ukurasa wa 6 kuna habari ambayo inasema Askofu Pengo kutoka hospitali leo. Ni habari za matumaini hizi. Inasema kaimu mkurugenzi wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete iliyopo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH Profesa Mohamed Janabi amesema afya ya askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo imeimarika na leo ataruhusiwa. Cardinal Pengo alifikishwa katika hospitali hiyo Disemba 31 mwaka jana kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa afya yake. Profesa Janabi alisema Pengo alikuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo, hata hivyo hakueleza kwa undani. Jana kwa mara ya kwanza tangu afikishwe katika hospitali hiyo, Pengo alijitokeza hadharani na kuzungumza na Wafanyakazi wa taasisi hiyo na waandishi wa habari, huku akishukuru kwa huduma alizopata. Taarifa kuhusu ardhi sasa kiganjani mwako ni habari hiyo. Lakini wasiopeleka watoto shule kutozwa faini shilingi milioni 5. Hilo ni agizo la Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Habari hii inasema wazazi watakaozembea kupeleka watoto wao shule kuanzia sasa watahukumiwa kwenda jela miezi 6 au kulipa faini ya shilingi milioni 5. Hayo yalisemwa na Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu jana alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake. Ummy alisema agizo hilo linatolewa katika kipindi ambacho serikali inatekeleza sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008 inayosisitiza utoaji wa haki za msingi za mtoto ikiwemo ya kupata elimu. Wasiopeleka watoto shule kutozwa faini shilingi milioni 5. Kazi kwenu wazazi. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti Mtanzania, fikra kinifu, serikali yashtuka bomoa bomoa. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini jarida Marekani, Kikwete rais bora 2015. Sometimes limeandika likimsifu Kikwete kwa kukubali kumwachia mrithi wake Dr. John Magufuli kiti cha uraisi, tofauti na wakuu wengine wa nchi za maziwa makuu. La mwagia pia sifa ya upatanishi. Habari hii katika ukurasa wa 2. Wastara afunga ndoa na mbunge Sadifa. Ukurasa wa pili ndio ile habari ambayo inasema Kikwete rais bora mwaka 2015. Gazeti la Marekani la Sun Times lenye umaarufu barani Afrika limemtangaza rais mstaafu Jakaya Kikwete kama rais bora wa mwaka 2015 kwa Afrika. Gazeti hilo pia limewataja watu wengine bora wa mwaka wa kampuni bora yenye mchango kwa jamii. Makundi ya tuzo yaliyokuwapo ni pamoja na mtu bora wa kimataifa wa mwaka, kiongozi bora wa Afrika, kampuni yenye mchango bora kwa jamii ya mwaka jana, mwana majumhuri wa Afrika mwaka jana, lakini mtu bora anayeishi uhamishoni, mtu mwenye ushawishi, mwenye umri chini ya miaka 40 na bora na balozi bora wa utalii wa Afrika. Katika makundi hayo, Rais Kikwete aliyetawala Tanzania tangu mwaka 2005 hadi 2015 ametajwa kuwa kiongozi bora wa Afrika wa mwaka 2015. Nikinukuu nasema Rais Kikwete ameitumikia nchi yake kwa miaka 10 ya mihula miwili na ameshiriki moja kwa moja katika uteuzi wa mrithi wake Rais John Magufuli, hivyo kuendeleza utamaduni wa kidemokrasia wa kubadilishana madaraka, tofauti na nchi jirani za Tanzania ambazo viongozi wake wamekuwa wakivunja katiba ili kuendeleza matamanio yao ya kisiasa, limesema gazeti hilo. Kikwete rais bora wa mwaka 2015. Serikali yashtukia bomoa bomoa ni katika ukurasa wa 3, lakini pia ukurasa wa 4 kuna habari ambayo inasema Sumaye alazwa Muhimbili. Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye amelazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI iliyopo hospitali ya taifa ya Muhimbili. Akizungumza na Mtanzania Jumamosi, ofisa uhusiano msaidizi wa Muhimbili Neema Mwangomo alisema Sumaye alifikishwa hospitalini hapo jana usiku. Mwangomo alisema alipokelewa na kulazwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu dhidi ya ugonjwa unaomsumbua ambao hata hivyo hakutaja kwa kuwa ugonjwa ni siri kati ya mgonjwa na daktari wake anayemtibu. Nikimnukuu anasema tulimpokea kiongozi huyo mstaafu jana, amelazwa jengo la taasisi ya moyo. Madaktari wanaendelea kumpatia matibabu dhidi ya ugonjwa unaomsumbua. Kwa mujibu wa kanuni zetu, si ruhusa kutaja ugonjwa uliompelekea kulazwa hapa, alisema. Waziri mkuu huyo mstaafu hivi karibuni alijiengua kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ambacho alikitumikia kwa muda mrefu na kujiunga na Umoja wa Katiba wa Wananchi UKAWA, na sasa ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sumaye alazwa Muhimbili ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini gazeti Majira linasema ripoti bomoa bomoa nyumba 774 za fyekwa Dar es Salaam. Sakata jumba la Rwakatare la geuka sarakasi, Msimbazi kazi bado mbichi. Lakini pia UKAWA ya kwama kuzuia uchaguzi wa mamea, na Magufuli Lowassa wampongeza Samatta, sasa ageuka habari ya mjini. Ni gazeti Majira.